Kuu ya Madaraka, kwa Wakenya wengi hakuna lolote la kujivunia. Tulijitwika jukumu kufika mitaani na kunena na wenyeji na haya ndiyo maoni yao.
Huku ikiwa ni sikukuu ya Madaraka, baadhi ya Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wameendelea na shughuli zao kama kawaida, haswa katika kutafuta riziki, kwani kupanda kwa gharama ya maisha kumewakosesha wengi usingizi. Katika eneo hili la Kawangware, wafanyabiashara wengi wanaonekana wakielekea maeneo yao ya kazi, huku wakiwa na lengo la kupata angalau hela zaidi wakati huu wa likizo kama ilivyo desturi. Kati yao ni Rachel Gathoni ambaye yuko tayari kuwahudumia wateja wake kwa vyakula wanavyovipenda huku akitazama sherehe za leo kwenye runinga yake. Hata hivyo, baada ya masaa machache hakuna mteja anayeonekana kuingia kwenye eneo hili, si kwa sababu amepoteza ujuzi wake wa upishi, bali ni kutokana na hali ngumu ya uchumi.
Kitambo ilikuanga hivi. Hmm? Nimekwambia wakati wa Madaraka, kama nikifungua hapa asubuhi, nilikuwa tu ikifika saa 7 na pesa. Watu walikuanga na pesa, watu wanakuja wananunua, wananunua. Leo hii hakuna.
Huku shughuli za kuandaa mapishi yake zikiendelea, anazidi kutujengea taswira ya jinsi biashara yake ilivyokuwa zamani na jinsi ilivyo kufikia sasa.
Nilikuja hapa 1998. Halafu kutoka hapo, hiyo wakati biashara ilikuwa mzuri sana sana. Halafu tukiendelea hivyo, unaona kama hii nyanya tulikuwa tukiuza moja 5 bob. Hiyo sanduku ya nyanya tulikuwa tukinunua na hata 800, 1,000, lakini saa hii imefika 12,000, 13,000, 15,000. Lakini maisha inaenda ikibadili, maisha imekuwa ngumu sana.
Mama huyu wa miaka 43 sasa anapambana kuendeleza biashara hii ambayo pia ilikuwa chanzo cha fursa ya ajira kwa wengi hapo awali, lakini kwa sasa hata kwa wachache waliobaki wamo mashakani ya kupoteza kazi, kwani hawezi kumudu mshahara yao.
Biashara inaendelea kukua ngumu, kwanza kwetu watu wa hoteli, wa biashara. Maisha imeenda juu sana. Tumepita miaka mingi ya Madaraka Day, but leo hii ile ingine ilikuanga sawa, but leo hii imekuwa na mabadiliko, imekuwa ngumu sana, ngumu, na sio kupenda kwa watu. Unapata hata mwenye anataka kununua kitu hana hiyo pesa. Maisha imekuwa juu sana.
Gathoni anaiendesha biashara yake akiwa na matumaini kuwa kesho yake itakuwa sawa, huku akizidi kuwasubiri wateja zaidi, akiwa amesalia na masaa chache tu kabla ya kukamilisha siku yake. Rachel Gathoni ni mmoja baadhi ya wananchi wanaozidi kulalamikia gharama ya juu ya maisha. Leo tukiadhimisha sherehe za kwanza za Madaraka chini ya uongozi wa Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza. Swali likibaki ni je, serikali hii ina wajibu na mikataba ya kukubaliana na hali hii? Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Werimo Kimani.